Za saizi shemu?
Kuna usalama huko?
Hakuna usalama shemeji yangu. Nimekuja kumuulizia mume wangu.
Hapa kwangu hayupo.
Shemeji, hapo sikuelewi. Asubuhi kaniambia nakuja kwako na hajarudi. Wala niambia kwako hayupo.
Kusema kweli, kutoka katika moyo wangu, mchana nilikuwa naye. Aliniambia kuna sehemu nimpeleke. Tukazulula we, tukahangaika, lakini kufika mbele tukavurugana, tukaingia kwenye malumbano. Mimi si nina akili, mimi niko sawa, sitaki matatizo naye. Nikamuacha, likaondoka zake huko, na mimi nikarudi zangu nyumbani kulala. Hivi from nowhere mnavyoona ninaweza kugombana naye?
Shemeji, sasa unanisaidiaje nimpate mume wangu?
Wewe tulia, vuta subira, nenda kapumzike. Kesho tutajua wapi halipo.
Shemeji, ingekuwa ni wewe, ungeweza kuvumilia mwenzio hajarudi mpaka sasa hivi?
Wewe nenda nyumbani. Sijui umenielewa. Hebu vuta subira, kuwa mvumilivu bwana.
Dada, acha kulia hivyo. Sasa hata kama ukilia hivi hapo unadhani tutatoa tatizo?
Mdogo wangu, yule ni mume wangu. Toka jana kama nilivyokuelezea, hajarudi mpaka sasa hivi. Sijui yuko wapi na matatizo yake niliyokueleza. Sijui sasa hivi ndo kaisha kuwa chizi. Mimi sijui nitafanyaje mdogo wangu, nampenda mume wangu.
Dada, naomba unisikilize. Mimi na uhakika shemeji mzima kabisa. Sasa hivyo unavyohuzunika, yani hapo tu itakuwa ni kazi bure. Ni bora tupambane tujue shemeji tunampataje.
Asante kwa kuniambia hivyo mdogo wangu, afadhali umenifariji.
Acha kumnenea vibaya shemeji. Au mimi na marafiki zangu nikajaribu kuelekeza ili tumtafute shemeji.
Nimeenda mpaka kwa marafiki zake. Gogora Chondo rafiki yake mkubwa. Cha kushangaza na yeye hajui yuko wapi. Mimi nawezaje kukaa na amani mdogo wangu? Nawezaje kukaa bila mume wangu? Mimi unajua kabisa siwezi kukaa bila mume wangu.
Dada, acha basi kulia. Hapa unaweza ukazidiwa, tukamwacha shemeji tunakupeleka tena hospitalini. Sasa inakuwaje tena? Eh?
Sawa mdogo wangu, asante.
We mwenzetu vipi hapa? Una ndugu hapa? Mbona umejikalisha hapo kama umekuja kuomba msaada?
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
We una jambo gani ambalo unafuatilia mimi? Una jambo la kufuatilia mimi wewe? We mwehu kumbe. Hebu nenda huko.
Koma. Leo iwe mwanzo na mwisho.
We unanichimbia biti mimi? Unanichimbia biti? We mwehu kweli, wewe utanifanya nini? Mimi ndio gogo la choo, alwata ni mwenu bora wangu. Nimeona vingi, nimevumilia mengi. We chizi nini? Hebu nenda huko.
Kwa hiyo wewe jeuri eh?
Ujeuri wangu unakuhusu nini?
Unanitoa damu mimi. Kumbe wewe sio mtu eh?
Naweza kukufanya chochote. Na pia naweza kuchukua mzigo wangu kutoka kwako. Ila nataka unikabidhi wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Nipatie mzigo wangu.
Shemeji, huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwako.
Mhm.
Kuja kumuulizia mume wangu, mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Kwa tukio lililonikuta mimi jana. Hapo kuna tatizo hapo.
Eh?
Exactly, hapo kuna utata.
Shemu, unanichanganya. Una tatizo gani? Kimemkuta nini mume wangu shemeji?
Tulia kwanza. We si unaniamini mimi? We nenda nyumbani. Mi nitamtafuta. Nitamrudisha.
Shemeji, nawezaje kwenda nyumbani mume wangu hayupo shemeji? Shemeji, nisaidie mume wangu.
Sasa unalia nini? We niachie mimi. Nikuhakikishie tu nitamrudisha nyumbani.
Atapatikana shemu.
Enjoy your life.
Bado nafsi yangu inauma, bado nasikitika kwa sana, moyoni maumivu yanachoma, kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani, naomba basi nifikirie na mimi.
Hupaswi kulia, na huu sio wakati wa kulia, ila ni wakati wa kuruhusu nguvu zako kuweza kufanya kazi ili kutimiza kile ambacho kimekuleta hapa duniani.
Kamwe siwezi kufanya hicho mnachokitaka nyinyi. Siwezi kufanya hicho mnachokitaka nyinyi.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Nilikuwa nasubiri ukae sawa ili tuweze kuzungumza.
Mke wangu, kuna tatizo gani?
Nimezunguka sana kukutafuta. Imebakia kidogo tu niende kwa mganga. Ulikuwa wapi?
Mke wangu, una haki ya kuwa na wasiwasi kwa sababu mimi ni mume wako. Jana walikuja vijana ofisini kwangu na wakaanzisha vurugu, wakatokea mapolisi na kutukamata kutupeleka sote kituoni. Kwa hiyo kuwa na amani kuanzia sasa, kwa sababu mimi nimerudi nikiwa salama. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu. Na leo nilikuwa nafua nguo zako. Kwenye mfuko wako nimekuta icheni. Unaweza ukaniambia ni ya nani?
Mke wangu bwana, labda nikwambie kitu ambacho Nilisahau kukwambia. Hii cheni kabla haijanitokea hayo mazongezonge nilipitia kwa Sonara na nikamwambia kwamba niandalie cheni nzuri kwa ajili yako. Kwa hiyo mke wangu, hii ni zawadi yako. Hii ni zawadi yako mke wangu.
Ni wewe wa pekee maishani mwangu.
Asante mume wangu.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.
Hapo nzuri inaonekana gharama eh?
Ni ya gharama. Hii ni zawadi yako mke wangu. Nikwambie kitu mke wangu.
Ndio.
Mwanamke cheni, haswa ukiwa na shingo ya kuvalia hiyo cheni, umependeza sana.
Nakupenda pia mume wangu. Napenda sana mwenzio.
Mke wangu, vipi? Mke wangu, mke wangu, nini tatizo?
Unaitesa nafsi yangu, mwenzako nateseka, unaitesa nafsi yangu.
Hukupaswa kumsaidia, ilibidi umwache afe ili utimize kile kilichokuleta hapa duniani.
Siwezi kuruhusu mauaji tena ya watu wasio na hatia.
Kwa kosa ulilofanya lazima utalipia.
Mke wangu,
Ina maana mume wangu nataka kuniua?
Ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke na hii hali yangu.
mke wangu, mimi tena nawezaje kufikiria kukuua mke wangu? Siwezi, siwezi kudhamiria kukuua kwa sababu nakupenda, na hiki kilichotokea hapa mimi sijakipanga wala sijadhamiria. Naomba unisamehe mke wangu, nisamehe sana mke wangu.
Naondoka.
Ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke, moyoni maumivu yanachoma,
Yaani naondoka kwa herufi kubwa, naondoka. Kama leo kimenikuta hichi, kesho si nitakufa wewe.
siwezi bila wewe.
Sasa mke wangu, ukisema leo hii unaondoka, mimi nabaki na nani eh? Alafu mimi nipo katika wakati mgumu. Wewe ndio mtu sahihi wa kunishauri, wa kunipa moyo ili tuweze kulitatua hili tatizo. Mke wangu, tafadhali nakuomba usinikimbie, usinikimbie mke wangu, nakuomba usinikimbie, mimi nakupenda.
Niache.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.
Mke wangu, ni ngumu sana mwanadamu kujihukumu yeye mwenyewe. Uko sahihi unavyonihukumu, lakini sistahili hii hukumu. Mke wangu, wakati tunaoana ulisema kwamba utanipenda kwenye shida na raha, na hii ndiyo shida. Naomba univumilie mke wangu, nimepitia matatizo mengi sana.
Kila nikijaribu kukushirikisha mke wangu unaniona mimi chizi, unaniona mimi navuta bange. Lakini naomba usinikimbie mke wangu, nakuomba.
Matatizo umeyatafuta mwenyewe, yamalize mwenyewe. Siwezi kuingia kwenye tatizo ambalo sijui chanzo yake ni nini. Umenielewa? Isa, kuanzia sasa hivi, muda huu huu, dakika hizi hizi, sitaki mazoea na wewe. Umenielewa? Sitaki mazoea na wewe. Kwa herufi kubwa, sitaki mazoea na wewe. Unikome. Utasababisha nikavunja heshima. Naomba niache. Niache.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.